Kuna nyakati maishani ambapo mtu anafika mwisho wa tumaini, pale ambapo chaguo pekee lililobaki ni kujaribu kitu ambacho hata wewe mwenyewe hukiamini. Huu ni mwanzo wa hadithi ya Juma, kijana wa mtaa wa Mbagala aliyebanwa na deni, akiwa kwenye hatihati ya kupoteza nyumba yake. Ni hadithi ya jasho, njaa, hofu na uamuzi mdogo unaoweza kubadili maisha. Kupitia urafiki wa dhati na Shindo, wazo la kawaida kabisa, vitumbua vya asubuhi, linageuka kuwa tumaini la mwisho. Lakini mtaa una macho, una masikio, na si kila anayekuona anakuonea mema. Je, biashara hii ndogo itaokoa maisha ya Juma au itamuingiza kwenye matatizo makubwa zaidi? Je, msaada unaokuja kutoka kwa rafiki ni baraka au mwanzo wa balaa? Karibu kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya maisha halisi inayochanganya ujasiri, umasikini na siri nzito za mtaa. Tulia, sikiliza, maana hapa kila hatua ina gharama. Juma alisimama mlangoni kwa nyumba ya mabati, jasho likimtiririka kwenye shingo. Jioni ilikuwa inanyooka sambamba, ikifanya mtaa wa Mbagala kuonekana kama mfereji wa mwako. Mkono wake ulishika hati ndogo ya rozini, taarifa ya kukatwa kwa simu. Alikuwa amekata tamaa. "Unadhani ni mchezo, Shindo?" Juma alimwambia rafiki yake ambaye alikuwa amesimama karibu akichungulia mzinga wa takataka kwenye kona. "Leo siku ya mwisho. Watu wa Luku wanangoja tu niweke saini hiyo ya kukodisha nyumba yangu kama dhamana." Shindo aliyaelea macho yake makubwa yenye werevu. "Mkuu, deni ni kama kipele, ukikichuna kinababaika. Wacha tufikirie." "Fikira gani tena? Tumejaribu kila kitu, kuuza mitumba, kupiga hela kwenye michezo, hata kuomba mkopo kwa Shehe Mwinyi, yote yameshindikana." "Ndiyo," Shindo alisema, akimwaga mchanga kutoka kwenye viatu vyake vilivyochakaa. "Lakini hatujajaribu ujasiriamali wa kisasa." Akamwangalia Juma kwa mtazamo wa siri. "Unakumbuka dada Zainab, yule mwanamama mwenye kibanda cha kuuza vitumbua mtaani kwa Morogoro Store? Na ana shida. Kikapu chake cha biashara kimeibiwa jana usiku. Sasa hana cha kuuza. Anahitaji wakala wa kuleta vitumbua kutoka Temeke asubuhi na asubuhi kwa bei nafuu." Juma alifinya mashavu yake. "Una maana tunakuwa wauzaji wa vitumbua?" "Si wauzaji, ni wasafirishaji. Tunaomba mkokoteni wa Bwana Kaboi, tunaenda Temeke mapema asubuhi, tunanunua vitumbua kwa wingi, tunavigawa kwa wafanyabiashara kama dada Zainab kwenye mitaa tatu. Tunalipa ada ya usafirishaji. Shindo alipiga hesabu kwa vidole. "Kila siku tunaweza kupata faida ya 2,000, 3,000. Kwa wiki moja deni lako la 200,000 liko tayari." Mawazo yalimzunguka Juma kama nzi. Ilikuwa wazo la kijinga, la kawaida, lakini pia lilikuwa la kweli. Hakukuwa na mtaji mkubwa, hakukuwa na mwovu wa kushindana naye, ilikuwa ni juhudi, jasho na mkokoteni wa uzana. "Lakini Bwana Kaboi hatotupeleka mkokoteni wake bure," Juma alisema. "Atakubali kama tutamwambia kwamba tutalipa mara mbili ya ada ya kawaida baada ya wiki moja." Shindo alijibu kwa ujasiri ambao mara nyingi ulimfanya Juma awe na mashaka kama alikuwa mwerevu au mjinga. Juma aliyatazama mikono yake. Alikuwa na nguvu za kukokota mkokoteni. Alikuwa na hamu ya kulipa deni ili aishi kwa amani usiku. Alikuwa na rafiki mmoja tu na wazo. Kesho asubuhi, Juma alipasua kisu dogo cha uamuzi. "Tuanze." Shindo alipika ngumi ndogo hewani. "Haya, sasa jambo la kwanza, tunahitaji jina la kampuni yetu, kitu cha kuvutia, kitu cha kutoa hakika. Mkuu, tunatumia mkokoteni wa kukodisha, hatuna hata soksi nzuri. Halafu ndiyo sababu tutaipa jina Makuadi wa Mtaa, kwa sababu sisi ni wauzaji halisi wa mtaani. Watu watajuana nasi." Shindo alisema kwa fahari kana kwamba amepata wazo la biashara la karne. Juma alitabasamu kwa mara ya kwanza siku ya leo. Mwendelezo wa kila siku ulianza tena, lakini leo kulikuwa na rei kidogo ya matumaini ndani yake. Rei iliyotokana na ujasiri wa rafiki, mkokoteni wa zamani na vitumbua bei nafuu. Asubuhi ya kesho yake ilikuwa na ubaridi wa ajabu kwa mwezi wa Oktoba. Juma na Shindo walisimama nje ya nyumba ya Bwana Kaboi, wakitoa moshi kinywani mwao kwa pumzi zao zenye baridi. Kabla ya kuwafikia, walishapitia mazungumzo makali. "Lazima tuwe na mkataba," Shindo alisema jana, akiandika kwa makinifu kwenye karatasi ya daftari lililochakaa. Bwana Kaboi hatotaki kwa mkataba, Juma alimshtaki. Si kwake, kwetu, ili tukianguka tujue mahali tulipotoka. Sasa, mbele ya mlango, Juma alihisi moyo ukimpiga kwa nguvu. Bwana Kaboi aliwatoka akiwa amevalia kanzu ndefu iliyochakaa, akisubutusubutu. Mnaniletea pesa zangu? Bwana, tunakuja kwa ajili ya mkokoteni wako, Juma alianza kwa heshima. Tunataka kuukodisha kwa wiki moja, tutalipa mara mbili ya kawaida mwisho wa wiki. Bwana Kaboi aliwatazama kwa macho yaliyochongone. Mara mbili? Mnatoa wapi pesa hizo eh? Sina muda wa kupoteza na vijana wenye ndoto. Ndipo Shindo alinyoosha karatasi yake. Tuna mpango bwana. Tutaenda Temeke kununua vitumbua, kuvigawa kwa wafanyabiashara hapa mtaani. Tumeshawapa oda tayari. Uongo mdogo, lakini uliongozwa na macho ya kuaminika ya Shindo. Wiki moja tu, kama hatutalipa, mkokoteni wako ni wako tena, na tutakuletea mafuta ya kupikia kwa mwezi mzima. Bwana Kaboi alisita-sita, akifikiria hesabu yake mwenyewe. Wiki moja, saa 6 mchana, kila siku. Kama mkokoteni ataenda hata kidogo, nitawatafuta mpaka msikitini. Walipopokea ufunguo la kurudi la Gulila, Juma na Shindo walitupiana macho ya ushindi. Hatua ya kwanza ilifanikiwa. Safari ya kwenda Temeke ilikuwa ni kazi ya kufa. Mkokoteni ulikuwa mzito na barabara ilikuwa na matope kutokana na mvua ya usiku. Walipofika sokoni, wazee wa kuuza vitumbua walianza kuwaonya. Hee vijana, mnataka kununua vitumbua ya kugawa? Mnajua kila mtaa una mwenye wake. Bibi mkwe alifumbia mkono. Mtapata matatizo. Lakini Shindo alikuwa tayari. Aliweka orodha ndefu ya wauzaji wadogo ambao walikubali kuwapa nafasi. Mama Nuru kwenye kona ya duka la Abdalla, Daudi anayeuzia wafanyakazi wa kiwanda, na hasa dada Zainab ambaye alikuwa tayari kuwakaribisha kama wakombozi wake. Juma alinunua kwa moyo vitumbua 300 kwa shilingi 500 kila moja. Akazipanga kwa makinifu ndani ya mkokoteni, akizitenga kwa karatasi za maji. Joto la vitumbua lilimfika kifuani na kumkumbusha chakula cha asubuhi ambacho hakula.
Njia ya kurudi ilikuwa ngumu zaidi. Jua lilikuwa kali na kila kishindo cha barabara kililetea wasiwasi kwamba mkokoteni ungepasuka. Walipofika kwenye kituo cha kwanza, Mama Nuru aliwangoja kwa hasira. "Mmechelewa, wateja wangu wote wamekwenda kwa mwingine," alipiga kelele. Shindo alimwokolea kwa haraka. "Bibi, tumeleta vitumbua moto zaidi na tutakupa punguzo kwa sababu ya kuchelewa. Leo tu kila moja shilingi 600 tu." Mama Nuru aliyachunguza vitumbua akainama. "Sawa, lakini kesho mfike mapema." Kila kituo kilikuwa na changamoto yake. Daudi alitaka mkopo. Dada Zainab alilalamika juu ya ukubwa. Juma alijisikia kama mjinga aliyefunga mnyororo wa shida mkononi mwake. Mwishowe, jioni iliwapata wakiwa wamechoka kabisa, wakikaa chini ya mwembe karibu na nyumba ya Juma. Walikuwa wameuza vitumbua vyote. Walipokokota pesa zao na kutoa gharama za ununuzi na ada ya mkokoteni, walibaki na faida ya shilingi 2500 tu, sio mara mbili ya deni wala hata karibu. Shindo aliiweka pesa ndani ya mfuko wa plastiki. "Tunaanza kutoka chini mkuu, kama mmea. Leo tumepanda mbegu." Juma alimwangalia, uchovu ukimfunika. "Mbegu inahitaji maji na mbolea. Sisi hata maji ya kunywa hatuna." Ndipo mlango wa nyumba yake ukafunguka. Mama yake Biasha akatokea nje akishika sahani ndogo iliyofunikwa. "Mmechoka, naona. Kula hiki ugali na mchuzi wa dengu. Mmesikia maombi yangu ya mchana." Chakula hicho kilikuwa kitamu kuliko vyote. Juma aligundua jinsi shida zake za deni na maisha zilivyokuwa zikichukua nafasi ya furaha nyumbani. Alikuwa amekuwa akilala bila kumwambia mama yake ukweli kuhusu walioko mkononi. "Shindo ananipa wazo la biashara mama," alisema kwa sauti ndogo. "Tunaanza na vitumbua." Biasha aliyatazama vijana hao wawili, macho yake yenye hekima yakiwapia kwa upole. "Kuanza ndiyo ngumu, lakini msahau kwamba mtaa huu una masikio na macho. Mkitenda wema, mtapata wema. Mkitenda uovu, mtaishia kujikuta mmejifungia mlangoni." Maneno hayo yalining'inia kichwani mwa Juma alipolala usiku huo.
Mtaa una masikio na macho. Maana yake ni nini? Na je, biashara yao ndogo itaonekana kwa macho ya nini? Alikuwa hajui kuwa kwenye dirisha la nyumba ya Bwana Kaboi, mwangalizi mmoja alikuwa amewatizama kutoka mwanzo hadi mwisho, na sasa alikuwa akifunga simu na kusema kwa mshindo, "Ndiyo bwana, wameanza biashara na inaonekana wana wateja tayari." Na hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itaanzia hapo. Je, yule mwangalizi alikuwa nani? Je, Biasha alimaanisha nini kwa mtaa una masikio na macho? Je, Juma atamwambiaje mama yake kuhusu deni? Na hasa, je, wateja wao wadogo watakubali viwango vyao kila siku au watawafanyia vita? Usiache kuandika maoni yako hapo chini na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata sehemu inayofuata. Asante, kuwa na wakati mwema.